Shirika la Edukaid lenye makao makuu yake hapa mkoani Mtwara ambalo linafanya kazi Tanzania nzima wametoa mafunzo kwa walezi wa watoto wadogo mitaani, hasa katika maeneo ambayo watoto wanatembea umbali mrefu kufuata elimu, ambapo watatengewa maeneo maalum ambayo watoto hao watakutana na kufundishwa na walezi hao. Akiongea na Faida Online TV wakati wa mafunzo hayo yaliyofanyika katika viunga vya Chuo cha Montesory hapa mkoani Mtwara, mkurugenzi wa shirika la Edukaid ndugu Emmanuel Sanga amesema lengo ni kuwasaidia watoto wadogo hasa wale wa awali kupata elimu karibu na maeneo yao. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sanga, ni mkurugenzi wa shirika la Edukaid lililopo Mtwara, lakini nafanya kazi zake Tanzania. Kwa siku ya leo tumeanza mafunzo ya siku 5 ya walezi wa watoto wadogo mitaani, kwa sababu kuna maeneo ya vijiji au mitaa na vitongoji ambavyo vina umbali mkubwa sana kutoka kwenye shule ya msingi ilipo au shule ya awali inapopatikana. Watoto hawa wengi wao wamekuwa wakitembea kilomita 5, 4 mpaka 7 kwa baadhi ya vijiji na vitongoji kufuata pale huduma ya shule ilipo. Kwa sisi kama shirika la Edukaid tukishirikiana na jamii tuliona kwamba ni vema tukawa na sehemu ambapo watoto wanaweza wakakutanika na wakajifunza masomo ya elimu ya awali na wakaandaliwa kwa ajili ya kwenda shule ya msingi. Kwa hiyo tunafanya kwa kushirikiana na shule zilizopo karibu na vitongoji na mitaa au vijiji hivyo, ambapo tuna walimu ambao hawa tunawapatia mafunzo leo. Watajifunza mbinu za kuwalea na kuwafundisha watoto wadogo, watajifunza mbinu za kutengeneza zana za kufundishia, watajifunza namna ya kuandaa mazingira safi na rafiki ya watoto kujifunza. Walezi 40 ambao tunafanya nao mafunzo, ambao watatawanyika kwenye mitaa na vitongoji 40 ambako hakuna huduma ya elimu ya awali kwa watoto, na hivyo wao tena kutoa hiyo huduma ya elimu ya awali. Hivyo watoto katika umri wa miaka 4 mpaka 6 watapata mahali salama pa kucheza na kujifunza.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wameelezea matarajio yao baada ya mafunzo kukamilika.
Naitwa Herman Ndeve, ni mkazi wa kijiji cha Mpapura, na ni mwalimu wa shule ya msingi pale Mpapura. Na tumekuja hapa kwa ajili ya mafunzo ya watoto wa awali. Lengo ni kuwajenga watoto wawe na uelewa mzuri na mafanikio bora baadaye.
Kwa majina naitwa Zamda Hamis Mwaya, ni mwalimu wa shule ya msingi Ufukoni. Nimekuja hapa katika mafunzo ya Edukaid. Nimekuja kupata elimu ili niweze kufundisha darasa la awali ili waweze kuelewa na kupata ujuzi na stadi mbalimbali ambazo nitakuwa nimezitoa hapa katika elimu hii. Matarajio yangu ni kupata ujuzi na ustadi ili nikawe mwalimu bora kuwaelewesha watoto na kuweza kuelewa.
Mtazamaji wa Faida Online TV, hiki kinachofanywa na shirika la Edukaid ni wazi kuwa kinaenda kuwasaidia watoto ambao pengine wangekosa kuendelea na masomo kutokana na umbali ambao wanaotembea kwa sasa kufuata elimu. Ila kupitia mpango huo watoto watapata msingi bora na imara wa elimu na kupelekea kutimiza ndoto zao. Nikukumbushe kuwa mafunzo hayo yatafanyika ndani ya siku 5. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.